Nchini. Na je, jitihada zipo vipi katika kuwasaidia kina mama na
Tunajitahidi kwamba kujaribu kwenye vikundi vidogo vidogo na mikopo, lakini kwa bahati mbaya biashara kidogo zimevurugika sana sana sasa hivi, mambo mengi yamebadilika badilika. Kwa hiyo wanajaribu ni changamoto kubwa katika nchi nzima. Hivi vikundi utakuta hizi biashara ndogo ndogo nyingi zina struggle kwa sasa. Hii ni hali nzima ya nchi kwa sababu kulingana na policy ya chama tawala kidogo inasumbua kidogo. Biashara za kati nyingi zimevurugika vurugika, ndio maana unakuta Kariakoo huko milango mingi inafungwa. Kwa hiyo nalo ni la kujitathmini kama taifa, kwa sababu madhara hayawezi kuwa hapa Dar es Salaam tu, yanakuwa ya nchi nzima. Kwa hiyo huwezi kumbebesha mbunge lawama kama hiyo.
Haya. Mimi nikushukuru kwa mimi na nipatie nafasi ya dakika moja hivi kuzungumza maneno machache ya mwisho kwa ajili ya kipindi chetu.
Ni washukuru wa Tanzania kwa kutusikiliza, asanteni sana. I always feel this is a privilege. It's not the right to speak to you. Yani hii naona ni upendeleo wa pekee kuzungumza kwako Mtanzania. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Lengo letu au lengo langu ni kutaka tuwe na Tanzania ya pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Mtu mmoja peke yake hawezi kuifanya Tanzania ibadilike. Sote kwa pamoja tukishikana, tukaheshimiana, tukavumiliana, tutaifikisha Tanzania mahali pazuri kwenye ile ndoto nzuri ambayo babu zetu wakina Mwalimu Nyerere walitegemea tutafika.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati kwa sasa. Nimshukuru kwa muda wako wa thamani kabisa. Endelea kufuatilia vipindi vingine vya Channel 10. Mimi naitwa Albert Kilala kwa niaba yake Isa Didi na wengine wote wanaosaidia kushiriki kipindi cha leo, nakutakia wakati mwema na endelea kufuatilia vipindi bora vya hapa Channel 10. Asante sana.